Ni saa 12 kamili Afrika Mashariki, sawia na 11 kamili Afrika ya Kati. Asubuhi njema na karibu kwa Amka na BBC kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Katika Amka na BBC asubuhi ya leo, kimbunga Ian chapiga pwani ya ghuba ya Florida na kuleta upepo mkali, mafuriko makubwa na dhoruba kubwa. Rais Yoweri Museveni wa Uganda asema serikali ina uwezo wa kudhibiti mlipuko wa ugonjwa wa Ebola ulioripotiwa wiki jana wilayani Mubende.
As of yesterday, 27 September 2022, there were 24 confirmed cases of Ebola virus and 5 deaths from the districts of Mubende, Kyegegwa and Kassanda.
Na Liberia yakabiliana na uhaba mkubwa wa mchele ambao umesababisha hofu na wasiwasi. Karibu kwa Amka na BBC, lakini kwanza ni muhtasari wa habari za dunia na Phyllis Mwatee.
Shukran Roncliffe. Habari kuu asubuhi ya leo. Kimbunga Ian kimeathiri jimbo la Florida nchini Marekani kwa upepo mkali na dhoruba kali ambayo imesababisha mafuriko katika maeneo ya pwani ya kusini magharibi. Maafisa wa kushika doria mpakani Marekani imesema kwamba wahamiaji 20 wa Cuba hawajulikani walipo baada ya mashua yao kuzama. Katibu wa waandishi wa habari wa ikulu ya White House Karine Jean-Pierre amesema msaada wa serikali unazidi kutolewa kwa eneo la Florida.
This administration is ready
Utawala huu uko tayari kusaidia watu wa Florida kivyovyote vile, na dhoruba itakapopita tutakuwepo kusaidia Florida kujenga upya.
every way possible. And when the storm passes, we will be there to help Florida rebuild and recover.
Tumejitolea kuona hili. Jana Rais Biden alizungumza na Gavana DeSantis pamoja na meya wa eneo la Tampa Bay kujadili hatua ambazo serikali kuu inachukua kuisaidia Florida kujiandaa kwa kimbunga Ian.
We are committed to seeing this through. Yesterday, President Biden spoke with Governor DeSantis, as well as Tampa Bay area mayors, to help Florida prepare for Hurricane Ian.
Marekani imetangaza kifurushi kingine cha dola bilioni 1 cha msaada wa kijeshi kwa Ukraine. Inajumuisha ufadhili wa mifumo 18 zaidi ya roketi ya HIMARS inayoonekana kama chanzo muhimu cha mafanikio ya hivi majuzi ya Ukraine vitani. Rais wa Uganda Yoweri Museveni amesema hakuna haja ya kuweka karantini maeneo ambayo ni hatari kwa ugonjwa wa Ebola nchini humo kwa sababu ugonjwa huo hausambazwi kupitia hewa. Siku ya Jumatatu, wahudumu wa afya walitaka maeneo yaliyoathiriwa kuwekwa karantini ili kusaidia kukomesha kuenea kwa ugonjwa huo. Utafiti umegundua kuwa katika kipindi cha miaka 10 iliyopita, kwa wastani mwanaharakati wa mazingira aliuawa kila baada ya siku 2. Ripoti ya Global Witness inasema zaidi ya watu 1700 walikufa walipokuwa wakijaribu kuzuia uchimbaji wa mafuta au uchimbaji madini kwenye ardhi zao. Na Norway inasema inapeleka jeshi lake kulinda mitambo ya mafuta na gesi kufuatia kuharibika kwa mabomba ya gesi katika maji ya Uswidi na Denmark katika bahari ya Baltic. Waziri Mkuu wa Norway Jonas Gahr Støre amesema hakuna dalili halisi za vitisho vya moja kwa moja kwa Norway, lakini usalama utaimarishwa na jeshi. Denmark na Sweden zinasema mabomba ya Nord Stream yaliharibiwa kimakusudi na vilipuzi. Hii ni BBC.
Muhtasari wa habari za dunia umesomwa na Phyllis Mwatee kutoka studio zetu Nairobi. Unasikiliza Amka na BBC kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Matangazo haya yanasikika kupitia County FM Kitui na Gulf Radio mjini Homa Bay, Kenya. Mimi ni Roncliffe Odit. Kimbunga Ian kimepiga pwani ya ghuba ya Florida na kuleta upepo mkali, mafuriko makubwa na dhoruba kubwa. Kituo cha kitaifa cha vimbunga Marekani kinasema kimbunga hicho kilianguka karibu na Cayo Costa kama dhoruba ya daraja la 4. Picha kwenye mitandao ya kijamii zimeonyesha maji yakitiririka barabarani na kufagia magari katika miji ya pwani. Doria ya mpakani ya Marekani imesema watu 23 hawajulikani walipo baada ya mashua iliyokuwa imewabeba wahamiaji wa Cuba kuzama kwenye eneo la Florida Keys. Watu wanne walionusurika walifanikiwa kuogelea hadi ufukweni. Omari Mkambara anaripoti.
Kumekuwa na upepo mkali, dhoruba pamoja na mafuriko, kitu ambacho kituo cha kitaifa cha kimbunga cha Marekani NHC kimesema dhoruba yenye nguvu itasababisha kuwepo kwa dhoruba mbaya zaidi kuwahi kurekodiwa nchini humo, pamoja na kuwepo mafuriko makubwa na uharibifu wa kiasi cha juu. Hii inasababishwa na upepo wenye kasi kubwa kuwepo katika ghuba ya Florida. Gavana wa Florida Ron DeSantis anasema kumekuwa na uharibifu mkubwa wa ardhi.
Well, this afternoon, Hurricane Ian is now making landfall in southwest Florida with winds of 155 miles per hour, and that is just shy of a Category 5 hurricane.
Kweli alasiri ya leo kimbunga Ian sasa kinatoka kusini magharibi mwa Florida kwa upepo takriban kilomita 250 kwa saa. Ni hatari sana. Kutakuwa na uchafu hewani na mafuriko yenye nguvu ya kutosha Kusogeza magari.
155 mile an hour winds are Incredibly dangerous.
Kwa hivyo tafadhali usikae nje wakati wa dhoruba hii.
There will be debris in the air and flooding enough cars around.
Hata hivyo, shughuli za usalama wa maisha zitaanza mara tu zitakapokuwa salama, ili kuweza kutambua watu ambao wanaweza kuwa katika hatari na wanaohitaji usaidizi.
So please do not be outside during this storm. If you're in the Southwest Florida counties, you need to be sheltered and who are in need of assistance.
Viwanja vya maonyesho kama Disney World, Sea World, Busch Gardens pamoja na Tapma vimefungwa kutokana na dhoruba hii. Nao NASA tayari wameahirisha uzinduzi wa roketi uliopangwa kufanyika mwezi huu katika eneo la Kennedy Space Center. Kimbunga hichi kikubwa pia kimeikumba Cuba na hivyo kusababisha eneo kubwa la kisiwa hicho kukosa umeme kwa muda. Maafisa kisiwani humo wanasema mfumo wa umeme ulianguka baada ya moja ya mitambo mikuu ya umeme kupata hitilafu kufuatia ukubwa wa kimbunga. Watu wawili wameripotiwa kufariki na majengo kadhaa kuharibiwa nchi nzima, huku zaidi ya wahamiaji 20 wa Cuba wanaaminika kupotea baharini baada ya meli yao kuzama wakati wa dhoruba. Hata hivyo, askari wa kikosi cha kulinda mipaka cha Marekani na walinzi wa pwani ya Cuba wanaendelea kuwatafuta wahamiaji hao 20 waliopotea. Kaimu mkurugenzi wa kituo cha kitaifa cha kimbunga Jamie Rhome alitoa tahadhari kwa wananchi kusalia kwenye nyumba zao katika maeneo yaliyoathirika zaidi.
Extreme winds of a major are about to move onshore.
Upepo mkali wa kimbunga kikubwa unakaribia kusogea zaidi ufukweni.
So if you're in this little box here, this is Cape Coral, Boca Grande, Sanibel, you need to get into the interior of your home and begin to brace for a period of sustained, damaging, potentially devastating.
Kwa hivyo, ikiwa uko katika eneo wazi, unahitaji kuingia ndani ya nyumba yako na kuanza kujiandaa katika kipindi hiki cha upepo unaoendelea ambao unaleta uharibifu, hivyo usitoke nje hata kidogo. Usijaribu kuhama wakati huu.
Do not try to evacuate at this point.
Zaidi ya watu milioni 1 katika jimbo la Florida hawana umeme, huku mamlaka zikiendelea kutoa tahadhari na kusema kuwa umeme utaendelea kukatika mara kwa mara.
Rais Yoweri Museveni wa Uganda amesema serikali ina uwezo wa kudhibiti mlipuko wa ugonjwa wa Ebola ulioripotiwa wiki jana wilayani Mubende. Tayari watu watano wamethibitishwa kufariki na wagonjwa 24 wako hospitalini. Hata hivyo, akihutubia taifa jana usiku, Rais Museveni amepuuzilia mbali mwito wa kuweka karantini wilaya ya Mubende na wilaya jirani zilizoripotiwa kuwa na wagonjwa. Mwandishi wetu Isaac Mumena na taarifa kamili.
Rais Yoweri Museveni ameondoa hofu kwa Waganda kuhusu mlipuko wa Ebola ya Sudani iliyotangazwa nchini humo wiki jana katika wilaya ya kati ya Mubende. Hii ni baada ya ombi la chama cha madaktari nchini mapema siku ya Jumatatu kuomba kuweka karantini katika wilaya zilizo na maambukizi. Museveni amesema hakuna haja ya kuweka zuio la matembezi kwani ni rahisi kudhibiti Ebola ya Sudani, sio sawa na Ebola ya Zaire ambayo ni hatari zaidi.
You are going to make our people lose for no good reason.
Mlikuwa mnaenda kuwapa watu wetu hasara bila sababu muhimu. Wakati wa korona nilikuwa wa kwanza kufunga uwanja wa ndege. Ningekuwa wa kwanza kufunga uwanja, lakini ugonjwa huu ni rahisi kuutokomeza. Ugonjwa huu maambukizi yake sio makubwa, kwani mgonjwa wa kwanza wa madudu alikuwa tarehe 6 ya Agasti, karibu miezi miwili. Walinyamaza nyumbani mpaka mgonjwa aliyekwenda hospitali, hivyo unaweza kuona sio hatari.
Until this fellow who came to the hospital. So you can see it's not really that.
Bwana Museveni ameongeza kuwa ugonjwa umesambaa kutokana na usiri wa wagonjwa walikaa nyumbani kwao tangu mwezi wa Agasti bila kwenda hospitali huku wakiwa na dalili za ugonjwa wa Ebola, na vifo vingi vilitokea katika kijiji cha Madudu ikiwa watu 19 wamefariki bila kuthibitishwa, anaelezea tena.
So the case is 24 confirmed, 5 dead.
Tuna wagonjwa 24 waliothibitishwa na vifo vya wagonjwa watano. Wafanyakazi wa afya 6 ni wagonjwa, madaktari 4, mwanafunzi mmoja na muuguzi mmoja. Wametengwa katika hospitali ya Mubende na Fort Portal baada ya sampuli za vipimo kuonyesha Ebola. Tuna chanjo ya Ebola ya Zaire. Tunaweza kutumia chanjo hiyo pia na hii ya Sudani ambayo ni mpya inayotengenezwa sasa.
For either using the Zaire one or this new one which they are developing.
Waziri wa Afya Jane Ruth Aceng amethibitisha wafanyakazi wa afya waliopata maambukizi ya ugonjwa wa Ebola wilayani Mubende walipomhudumia mgonjwa wa kwanza aliyefariki hospitali Mubende mwezi huu baada ya baadhi ya familia yake kufariki wakiwa na dalili za Ebola.
But also reassure them that they will be taken care of,
Tunawahakikishia kwamba watapewa uangalizi wa kutosha na kupewa matibabu muhimu wanayotakiwa kupewa ili tusiwapoteze madaktari wetu. Pia nawafahamisha tuna uwezo wa kudhibiti mlipuko wa ugonjwa huo na kuwaokoa Waganda.
We can control this epidemic and save Ugandans.
Rais Museveni amesema mara ya mwisho Uganda kuwa na ugonjwa wa Ebola ya Zaire ilikuwa mnamo mwaka 2019. Mgonjwa huyo alitokea nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo.
Ikiwa mpaka sasa Wizara ya Afya inatafuta mtu wa kwanza aliyefariki kutokana na Ebola hii ya Sudani alitokea wapi?
Ni Isaac Mumena huyo kutoka Kampala. Kwingineko, rais wa Kenya William Ruto anatarajiwa kufungua rasmi bunge la kitaifa hii leo kwa hotuba ya pamoja. Hii inafanyika baada ya rais kutaja baraza lake la mawaziri. Lakini nini kinatarajiwa kutoka kwa bunge la 13 nchini Kenya? Mwandishi wa BBC Richard Kagoe anaeleza.
Kuna majukumu kabisa, kwa sababu kuna shughuli ya kuweza kutengeneza kamati tofauti tofauti bungeni ili itaweza kusaidia ama kufanikisha mijadala itakayofanyika ama ile biashara inafanyika katika bunge. Na tunaangalia bunge ya seneti na tunaangalia ile sasa iko na wajumbe kutoka maeneo tofauti tofauti nchini Kenya. Hiyo ndio itakuwa ni jukumu moja kubwa sana. Lakini ukiangalia bunge inakuja wakati kumekuwa na changamoto mingi sana imekabili wa Kenya. Tukiangalia pengine ni ile mambo kama bei ama gharama ya maisha imekuwa ni jambo moja ikikera sana wa Kenya. Wengi sana pengine hawezi hata pengine kununua pengine unga kuweza kutengeneza ugali inaokuliwa huku sana nchini Kenya. Kumekuwa pengine na ile bei kama mambo ya mafuta, kwa sababu pia hiyo huwa inaingililia katika shughuli ya kuweza kufanya kazi kama pengine makampuni, ukiangalia pengine zile viwanda, imefanya kama pia bei ya chakula na bei ya vifaa kwenda juu. Kwa hivyo kuna, ukiangalia ile meza imeandaliwa pale kwa wabunge ama wajumbe, itakuwa ni moja imejaa sana.
Kagoe, wakati unapozungumzia yote hayo, kila mtu atakuwa anakumbuka kwamba bunge hili baada tu ya wao kuapishwa kumekuwa na utata kuhusiana na mirengo ya kisiasa, upande gani ndio mkubwa bungeni, upande gani ndio wa wachache bungeni. Hii tunaitazamia itakuwa na uhusiano upi ama mchango upi katika kuundwa kwa kamati hizi na kazi zitakazotekelezwa bungeni?
Itakuwa ni jambo kubwa sana kwa sababu kumekuwa na tofauti. Ukiangalia mrengo wa Azimio, wamekuwa wakisema kwamba wao ndio pengine wako na ile chama iko na wabunge wengi sana, na pia ukiangalia katika mrengo wa Kenya Kwanza, ile pengine ile sasa iko na William Ruto ule ndo anaiongoza, inasema kwamba wao ndio pengine wako na nambari ya wale wajumbe wengi sana bunge. Kwa hiyo itakuwa ni jambo kubwa sana, ile itakuwa ni mjadala kubwa wakati wabunge wataanza shughuli yao. Lakini pia ningependa kusema hivi, kwa sababu kumekuwa na tofauti katika mirengo yote ya wanasiasa pale bunge, lakini pia hiyo ndio pengine jukumu itakuwa kubwa sana kwa rais na hata katika serikali yake kuweza kupatanisha Wakenya, kwa sababu kuna wale walimpigia Raila kura na kuna wale walimpigia Ruto kura, na kwa hivyo kumekuwa na hiyo tofauti, na itakuwa ni vizuri kwake kuweza kufanya ili kila mtu akaweza kusikia ni kama wako katika serikalini.
Kwa ujumla, Kagoe, tutarajie bunge la aina gani wakati ambapo upande wa Azimio ambao una wabunge wengi kwa hakika ni upinzani, bunge hili litakuwa la aina gani?
Hii bunge itakuwa ni tofauti sana kulingana na zile bunge tumekuwa nazo pale awali, kwa sababu ukiangalia nambari za wajumbe ni kama zinatoshana pale, na itakuwa ni vigumu sana kwa serikali kuweza kutekeleza ile mikakati ama pengine zile miradi ama mipango yao bila kuweza kuwashawishi na kuweza kufanya pengine wale ile mrengo wa upinzani kuweza kuunga mkono na kuweza hata pengine kusema kwamba watapatia ama kuwasaidia kufanikisha ile kazi. Kwa hiyo kutakuwa kunatakikana kuwa na ushawishi mkubwa sana kwa pande ya upinzani ili kuweza kufanikisha ile kazi ama biashara ya serikali.
Sasa moja kwa moja mpaka studio zetu Dar es Salaam, Omari Mkambara na Spoti.
Asante Roni, na moja kwa moja nianze na taarifa. Meneja msaidizi wa timu ya taifa ya Ubelgiji, si mwingine bali ni Thierry Henry, anasema anaamini kabisa VAR inafanya maamuzi ya soka kutokuwa mchezo wa furaha. Henry anasema hana matatizo na teknolojia hiyo, lakini anakatisha tamaa na vile ambavyo inachelewa kutoa maamuzi, na anachotaka kuona ni kuona maamuzi ya VAR yakifanyika haraka zaidi ili kwenda na kasi ya mchezo. Lakini kwa mara ya kwanza wikendi hii kwenye ligi kuu ya Italia Serie A itashuhudiwa mwamuzi wa kike akianza kuchezesha mechi za ligi hiyo, na huyu si mwingine atakuwa ni Maria Sol Ferreira Caputi ambaye atacheza mechi ya Jumapili kati ya Sassuolo ambao atakuwa anacheza na Salernitana. Hii itakuwa ni mara ya kwanza mwamuzi wa kike kuchezesha mechi kule nchini Italia. Kuna habari njema kwa klabu ya soka ya Liverpool ambako beki Ibrahim Konate amerejea mazoezini baada ya kuwa nje ya uwanja kwa takriban miezi miwili kutokana na maumivu ya goti, lakini Alex Chamberlain na Naby Keita pamoja na Andrew Robertson haijajulikana lini rasmi watarejea kwenye mazoezi ya klabu hiyo kwa ajili ya michezo ya endelevu ya ligi kuu pale nchini England. Ni hayo tu kwenye michezo asubuhi hii.
Unasikiliza Amka na BBC kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Taarifa kuu asubuhi ya leo, kimbunga Ian kimepiga pwani ya guba ya Florida na kuleta upepo mkali, mafuriko makubwa na dhoruba kubwa. Na Rais Yoweri Kaguta Museveni wa Uganda amesema serikali yake ina uwezo wa kudhibiti mlipuko wa ugonjwa wa Ebola ulioripotiwa wiki jana wilayani Mubende. Tuelekee nchini Rwanda sasa, ambapo mwanamke mmoja ameibuka kuwa maarufu kwa kufanya kazi ya uhandisi ujenzi. Enatha Chuzuzo mwenye umri wa miaka 26 ni miongoni mwa wanawake wachache wanaofanya kazi katika sekta ya ujenzi nchini humo. Enatha anafanya kazi mjini Nyagatare, mashariki mwa Rwanda, mojawapo ya miji inayokuwa kwa kasi. Alianza kazi kama mwajiriwa na sasa ni mwajiri, kama anavyosimulia mwandishi wa BBC Yves Bucyana.
Ujenzi wa nyumba unaosimamiwa na Enata Chuzuzo mjini Nyagatare unakaribia kukamilika.
Amatafari ahiye menshi yubatse igice cyo hanze.
Tunapojenga nyumba tunakwenda hatua kwa hatua. Kuna hatua ya kwanza ya kupanga, hiyo ndiyo hasa kazi kubwa. Yaliyobakia yako kwenye karatasi, nafikiria tu kichwani na kuyatekeleza nikiwa kiwanjani. Hapa unahitaji kuwa makini sana, kwa sababu manispaa itaangalia ikiwa ramani ya nyumba inakwenda sambamba na ramani ya mji.
Nk'uko bigenda.
Katika kazi yake, msichana huyo mwenye umri miaka 26 hufunga mikataba ya ujenzi na kuwapa ajira wanawake na wanaume, baadhi hata wanamzidi kwa umri. Mmoja wa wafanyakazi wake, Tuishime Fidela, aliniambia
Najisikia furaha sana kwa kuwa anayesimamia eneo la ujenzi ni msichana mwenzangu na ninahisi kwamba nitafika hapo alipo.
hata kama hana uzoefu wa miaka mingi katika kazi hii, Enata Chuzuzo anasema kwamba sasa anajiamini, lakini hajasahau alivyoanza, akizungumzia nyumba ya kwanza aliyosimamia kujenga.
Ni ukuvuga ngo iyi nzu yarangoye.
Kwa sababu ya sehemu mbaya eneo la ujenzi haikuwa rahisi. Yaani nyumba hii ilinitatiza kuliko hata ujenzi wa ghorofa. Nilifika pahali ambapo hata usingizi nikakosa, lakini baada ya kumalizika ikanifanya nijichunguze mwenyewe, nikawa mtu tofauti kabisa na nikahisi kuwa nimekuwa mtu mzima. Nyumba ilipokamilika nikasema, hakuna kitu kinachoweza kunishinda.
Inzu za etaje.
Miongoni mwa nyumba kadhaa alizojenga hapa Nyagatare kuna jengo la biashara ambalo ni moja ya nyumba anazosema anazipenda zaidi.
Bintera ishema guca hano nkasanga
Ninapoona wateja wakiegesha magari na kuingia ndani ya jengo hilo, japo sio langu, nahisi furaha moyoni na kusema wa, kazi niliyofanya inaonekana.
umusaruro ufatika.
Bwana Gatete Atanazi ambaye alimpa kazi ya kumjengea nyumba katika jiji la Nyagatare anasema kuwa alimpa kandarasi hiyo kutokana na uwezo wake.
Nabonaga yubaka inzu neza nyine, kandi inzu
Anajua kujenga, na ujenzi si kitu cha kuficha. Nyumba ni kitu ambacho unaweza kuona na kusema nyumba hii imejengwa vizuri. Kwa hiyo kuanzia nyumba alizojenga awali, naweza kusema vitendo vyake vinadhihirika. Ana uwezo na ubunifu.
mbona afite ubushobozi, mbona afite udushya.
Anasema kujenga nyumba ni taaluma aliyosomea katika chuo kikuu, lakini pia ni jambo ambalo alipenda tangu akiwa mtoto kwa msaada wa wazazi wake.
Kutoka Rwanda tuelekee Liberia, ambapo wanakabiliwa na uhaba mkubwa wa mchele ambao umesababisha hofu na wasiwasi. Mchele ni chakula kikuu nchini humo, lakini mjini Monrovia watu wanatumia mchana na usiku kwenye foleni ili kununua mchele, kama anavyoripoti Ann Ngugi.
Madalali wengine wameendelea kujinufaisha wakiuza tena bidhaa hiyo kwa bei ya juu. Polisi wametumwa kusaidia usalama wa kampuni hiyo, huku umati wa watu wenye wasiwasi wakijaribu kuingia kwa nguvu katika majengo yake. Wakati mzozo huo ukiendelea, wanunuzi wakubwa wanasema wanalazimishwa na kampuni hiyo pia kununua bidhaa zisizohusiana ambazo hawahitaji. Uhaba huo unaonekana kuwa mbaya zaidi katika miaka hivi karibuni, na simulizi za wanunuzi wanaoonekana kutamauka kwenye foleni zinaelezwa. Wengi waliambia BBC kuwa walikuwa wametumia siku nyingi kulala karibu na majengo ya kampuni hiyo na walikuwa wameibiwa pesa zao na wezi waliojipenyeza kwenye umati. Baadhi ya watu wamezirai, huku wengi wakipata majeraha katika mkanyagano kwenye ghala hilo. Msemaji wa kampuni hiyo inayofahamika kama Fuani Brothers Corporation alisema uhaba mbaya zaidi una